Sikia hii. Hapo kitambo kuna huyu mzee alikuwa ni mfugaji kuku mwenye eneo kubwa la kufugia. Basi siku moja katika pitapita zake vichakani akaokota yai la ndege ajulikanaye kama tai, au kwa Kiingereza tunaweza tukamuita eagle. Basi akalichukua lile yai akaenda akalichanganya na mayai ya kuku wake. Yale mayai yakatamiwa na baada ya muda yakatotolewa. Baada ya kutotolewa, yule tai mdogo akakua pamoja na wale vifaranga vya kuku na kufanya yale yote ambayo vifaranga vya kuku walikuwa wakifanya na kuku walikuwa wakifanya, akizani yeye ni miongoni mwa wale kuku. Tunavyojua kuku wamepewa uwezo mdogo tu wa kupaa, na yule tai naye alipaa katika kimo hicho kifupi, akijua kwamba ndivyo alitakiwa kufanya. Kwa hiyo mawazo yake yaliishia hapo, akijua ndiyo uhalisia wa maisha anayopaswa kuishi. Siku moja yule tai aliona ndege akiwa angani anapaa mbali na uso wa dunia, akifurahia maisha yake. Yule tai alivutiwa sana na yule ndege, akauliza mwenzake, "Yule ni nani?" Akiwauliza kuku waliomzunguka.
Yule ni tai, mfalme wa ndege wote. Sisi ni kuku tu.
Wale kuku wakamjibu hivyo. Kwa hiyo yule tai akaishi na akafa kama kuku, akijua ndiyo uhalisia wa maisha yake. Nataka nikutie moyo leo, wewe ni tai, you are an eagle. Huenda unazungukwa na kundi ambalo linakusababisha kujiona wewe ni mtu wa hali ya chini, wewe huwezi kufanya yale mambo ya juu, wewe huwezi kuleta mabadiliko, na hii ni kutokana na kundi linalokuzunguka linakufanya ujione wewe ni kuku. Lakini tambua, Mungu kakuumba kwa uwezo wa hali ya juu na unaweza kufanya lolote ukijiamini. You are an eagle. You are not a chicken. Kupata hadithi nzuri kama hizi zenye kukuhamasisha, ni cheki kupitia 0717 86 27 36 kwa njia ya WhatsApp.